People, welcome to STAR BASE TV Celebrity Gossip. I go by the name MC Nash and today manze nimebahatika kupatana na one of the most beautiful ladies, talented manze kutoka mkoa mzima wa Magharibi. She goes by the name Okay, that name nilitaka mwenyewe uiseme.
Nekesa Khalayi.
So how are you?
I'm good.
You look lovely.
Thank you.
So maybe you know you're doing some good job out there manze. Na people are like, who is this Nekesa Khalayi? Maybe you introduce yourself to people wale wasambao wakujui labda.
Okay, Nekesa Khalayi, official name ni Marcela Nekesa. She's a Luhya by blood and everything. She's an artist doing Bukusu, yeah, Luhya, modern Luhya songs.
Yeah.
Yeah.
Sa labda unajua watu wengi walikuwa wamekujua kwa nyimbo za Kiswahili. Maybe what transpired ukamwa nataka nifanye music ya Kiluhya.
Okay, first of all, hizo Kiswahili, ngoma za Kiswahili, they were not selling. So my friend, who is my current manager, advised me to switch to our language ndo tuone venye zita pick up, and venye niliswitch ndo tuka come up na the song called Nekesa, and it was a hit song, and hiyo ndo ilikuwa ili open my doors in everything, yeah.
Oh, umeongelea manager. Kuna baadhi ya watu ambao labda wajui una work under manager yupi ama lebo gani, labda utuambie ni lebo gani.
Okay, I'm working under Chofri official label. I'm one of the signed artists. Actually, it's the biggest label in the whole Western region, yeah. Chofri Official.
So do you think being signed pale Chofri Official ni moja kati ya vitu ambazo labda zimekufanya ukakuwa what you are right now?
Yeah, you know Chofri is a big name, so yeah.
So yeah. Alafu there's this question, ni swali la kizushi sana. Kuna wakati kumetokea fununu kwamba labda nyinyi mlikuwa mmeingia katika mahusiano ya kimapenzi mkafika kiwango kwamba mmeoana. Je, huu ni ukweli?
Okay, Chofri has been my friend for like 5 years saizi.
Tuambie ukweli.
Yeah, ukweli.
You know, kuna shabiki yako pale nje anataka jua ukweli kukuhusu na kuna mtu ambaye amekukrashia.
Okay, yeah.
Kumbuka.
Chofri has been my friend. This is our fifth year in friendship. And hizo mapicha, I'm sorry, zilikuwa, unajua in this industry lazima tufanye anything ndo tutoke. So hiyo ilikuwa kiki.
Ilikuwa kiki. So kifupi unamaanisha kwamba wewe na Chofri mko kikazi wala sio kia mahusiano ama?
Ilikuwa kiki ya, yeah, tuko kikazi, kikazi, yeah.
And maybe do you think ama wewe pale Chofri Official, how has it been like? Maisha imekuwaje pale Chofri Official?
Okay, maisha imekuwa mzuri juu he's a good boss, he's a good manager, he's a person with a good heart. So yeah, kila kitu ukiwork under him you are just comfortable in everything you do.
You know Chofri is a male friend of yours, right?
Yep, yeah.
Wewe ni mwanadada. Ishaifika kiwango kile ambacho Chofri ako like usiponifanyia hiki, sikufanyii hiki. You know, wewe ni mwanadada na watu wengi huchukulia hiyo kwa advantage. So ishaifika kiwango kwamba Chofri akakwambia usiponifanyia hiki, sitakufanyia hiki labda.
Okay, as I said, he has been my friend for 5 years size. So in case angekuwa anataka anything, tungeanza ile kitambo.
Alright.
Yeah.
Unajua Nekesa Khalayi is a big name na umetuambia wewe na Chofri hamko katika mahusiano ya kimapenzi kivyo vyote. Labda utuambie ni nani huyu jamaa mwenye anakufanya unapendeza hivi labda?
Okay, I like keeping my relationship so private, but in case kuna crush uko nje, yeah, you can uko allowed kunicrushia, but relationship yangu is a pass. Hiyo ni private life yangu.
Na maybe Nekesa Khalayi, wewe ushai struggle ukatafuta pesa ndipo ukaingia studio kufanya mziki labda?
Yeah, actually nili struggle in the year 2016 hapo hivyo. I really struggled, nikatafuta wasanii wakubwa wa Western wenye wamehit, but actually they never came through until I met Chofri. But I struggled, the struggle is real.
Wewe umesema msanii kuhit, umetaja kitu kama hicho kwa sentensi mahali fulani. Labda wewe msanii amehit ni msanii ambaye anakaa aje labda?
Ni msanii tu msanii tu mwenye like ameunda jina, anajulikana na watu wengi, yeah.
Describe msanii amehit. Alafu another question na Nekesa. Sasa hivi unawakanda Chofri Official, una fikiria kuna siku ambayo utakuja utoke Chofri Official ama uko comfortable?
Okay, naweza toka, but for now niko tu bado, sioni nikitoka anytime soon. For now, okay, acha tunaseme niko sahi, niko stopi.
Alright. This song Marry Me ni ya nani kati yako wewe na Chofri, this guy Chofri? Labda ni ilikuwa idea ya nani?
Okay, tunasema ilikuwa idea yetu wawili juu tulifikiria we did Nekesa. So ngoma gani inaweza kuja ikabeat Nekesa, and kuna beats enye Chofuri alikuwa naye kwa simu and tukasikia it was like inakaa rumba rumba hivi and tukasema wacha tuende wedding song.
And labda how does it feel spending pesa nyingi kama hii video ya Marry Me, na kulingana na utafiti wangu ni kwamba mlitumia around 100K kuishoot na bado mlipoweka YouTube na haina views. How does it feel?
Okay, it feels so bad, but as you know, in music lazima kuna hizo challenges and kitu kama unapenda, kama ni passion yako hautaacha kufanya, unafanya until siku yenye Mungu atakufungulia njia, wewe unafanya tu.
Na labda manager wako huwa anaichukulia aje jambo kama hilo?
Okay, yeye anachukulia kama one of the challenges juu amepitia challenges mingi, so hii ni one among hizo challenges zenye hupitia. So yeah.
Na Nekesa Khalayi, what pisses you off about social media?
Oh, what pisses me off?
Yeah.
Like cyberbullying, kitu kama hiyo ama? Social, ama
Chochote tu ambacho huwa kinakukasirisha, unaona hii social media kama haingekuwa hii haingetokea.
oh, at some, okay, ni wale tu tuseme mahater, unaweza post hapo kazi yako, mtu anasema hauwezi, na ukiangalia efforts zenye umetumia ku come up na hiyo kazi, hizo vitu zinakushusha sana.
Ushaijipata kwa situation labda umejibizana na fan pale, amecomment vibaya ukamjibizana naye?
Wengi. Wengi sana, yeah.
Alafu kidogo Jubal, the Western Prince, wewe the Western Princess, na kuna ngoma zaidi ya mbili ambazo umefanya wewe na Jubal.
Okay.
What's this? Hii ni nini na wabind pamoja hivyo?
Chemistry. Okay, Jubal first of all pia ni beshte yangu, tulikutana na yeye studio and tumefanya na yeye kazi mingi. So pia Jubal tuna relate kikazi, he's my friend. Yeah.
Thank you very much, Nekesa Khalayi, for coming through manze. Asante sana, we really appreciate.
Thank you.
Next time tukikuhitaji kazi yako mpya labda, and by the way kabla nisahau, kuna kazi mpya labda umefanyia mafans hapo nje?
Okay, actually kuna ngoma mpya inakuja, Nekesa Khalayi featuring Vinka. The one Vinka the
Wait, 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 wait. Umeenda international so fast, my dear.
Okay, it's just tuseme nini, ni God too.
Ni God, right?
Yeah, so it's coming, it's a big project. Yeah, for the first time Vinka anafanya collab na Mkenya and actually it's the Luhya princess.
That's awesome. We're proud of you.
Thank you.
So there's a girl out there manzee ana feel like, hey, one day nataka nikuwe kama Nekesa. Mpatie a piece of advice.
Okay, for a girl, kwanza jitume. Ka uko na talent usikae chini, just jitume, eka Mungu mbele, then utafute connections. Unaona sasa mimi, alafu make friends, huwezi jua penye deal itaangukia. We, alafu utie bidii.
In the next like 5-10 years unataka unajiona wapi?
Okay, siwezi sema in the next 5 years juu ni God anajua hiyo 5 years.
Lazima uko na imani, we ni muumini, right?
But for okay, but just in case, najiona tu nikiwa mbali, collabo zile kubwa kubwa. First of all, I will really like to work with Harmonize.
Ya, asanteni sana kwa kuweza kutufuatilia siku ya leo. Tena siku nyingine usikose kutufuatilia pale hivyo Starbase TV YouTube channel ili ukuwe wa kwanza kupata hizi informations.
Mai Nekesa Khalai hange.
Nahusima nahusima ne kumoyo kwange kwosi.